Nawaambia usaidizi uko njiani. Tukikomboa nchi yetu kutoka kwa minyororo ya wafisadi, makateli ya wafisadi, tutatumia pesa yetu kuanzilisha mipango kwa kila kaunti ya kuleta maji karibu na watu. Wakati nilikuwa waziri wa maji, hakukuwa na pesa. Nimesema tuliingia tukakuta hakuna pesa, lakini ile pesa kidogo ilikuweko, tulikuwa tunagawa, kila eneo lilikuwa na pesa yake. Na inawezekana Mkenya, kila eneo iwe na mipango ya kuanza kuchukua hatua za kuletea mwananchi maji. Na tukimaliza mwaka moja, mwaka mbili, kila eneo litakuwa limeona zile kazi serikali imefanya. Na kwa zile mambo tumesema tutafanya kwa siku 30, tutakuwa tumeanzisha. Mtaona dalili ya kwanza, mipangilio iko njiani. Nataka Mkenya ajue hata wa sasa kwa bajeti iko pesa ya kukufanyia hiyo kazi. Inawekwa kila mwaka, lakini huioni na kazi haifanywi. Uongozi wetu utakuwa ni wa kusimamia haki yako. Pesa ikiwekwa kwa bajeti itakuja mpaka mahali huko. Na kama ni gavana hafanyi kazi yake, kama uporaji uko kwa county government, tutaona sheria imetumika. Kama uporaji uko kwa national government, tutaona ya kwamba sheria imefanyika. Hakuna mtu atafichwa akipora mali ya Wakenya. Adui wetu mkubwa uporaji. Pesa ziko, mipangilio iko.